Penzi la mtu mzima, mama mwenye umri wa miaka 38. Huyu namuona mbele ya kamera ndiyo mpenzi wake wa halali. Nadhani umeweza kumsikia mambo mengi ambayo ameongea yule mama mtu mzima na kudai kwamba ameolewa na vitu vingine kama hivyo. Nataka tupige story na mchumba wake au mpenzi wa Frank ambaye anamfahamu mume wake A to Z, lakini yeye ndo mtu pekee ataenda kutuambia kitu gani ambacho Frank amefuata kwa yule mama au gumama gumtu guzima. Nizungumzie hivyo, sio kwa maana mbaya, kwa sababu kwa mujibu wake pia amesema mapenzi hayana umri. Cha muhimu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama kengele ili usipitwe na updates zetu. Shemeji wa uhakika, nadhani hata mtazamaji anaweza kawa anakupitisha kama wewe ndio shemeji wa halali. Uko poa?
Niko poa.
Mwambie mtazamaji hai.
Hi.
Huyu bwana ndo mchumba ama mpenzi wa Frank ambaye Frank ameamua kufungasha virago vyake na kuenda kwa yule mama mtu mzima. Mengi utaenda kuyajua kwa nini Frank amefika pale, lakini siri nzito dhidi ya yule mama mtu mzima kwamba ni mtu wa aina gani. Kumbe alikuwa anakwepa kwamba uchawi haupo, kumbe kuna namna na miundombinu ambayo anaifanya. Hayo na mengi tunaenda kuyajua. Mchumba wako Frank, kwenye uchumba wenu, kwa sababu umetuambia wewe alikuwa hajakuoa rasmi, kwenye uchumba wenu mlikuwa mmedumu kwa muda gani mpaka akaja kupata huyu mama mtu mzima?
Oh, mimi na Frank tumedumu kwa muda mrefu.
Labda mwaka mmoja, miezi 6, miwili,
Tumedumu ndani ya miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Miaka 2 ni mingi sana by the way, lakini pia yule mama mtu mzima naye amedumu naye hiyo hiyo miaka 2. Kitu ambacho nataka tukiweke sawa. Hiyo miaka 2 wewe ulikuwa unataka nini? Maana yake wewe hujaolewa, lakini yule mama mtu mzima anadai yeye ameolewa, japo hatujaona vyeti, anadai yeye ameolewa. Kitu ambacho nataka kufahamu, hiyo miaka 2 ulikuwa tu kama mchumba wako au nini? Yaani kwa nini yule ameolewa alafu wewe hujaolewa, ikiwa wewe pengine mimi nakuona ndo mzuri na unamfaa kijana kama yule?
Oh, Frank, mimi na Frank tulipanga mengi. Kwa hiyo nilimvumilia kwa kila kitu. Kwa hata alipokuwa kwa huyo mwanamke niliwahi kumuuliza, lakini akawa amenidanganya.
Ulimfumania katika situation ipi? Ulimfumania kwa message au uliona ameanza kuleta dharau home?
Mapenzi yetu yalianza kupungua.
Alianza kupunguza mahaba.
Ndio.
Mlipanga vingi, lakini nadhani kama ni mpenzi wako kuna vitu vingi inabidi umzalie. Miaka 2 ni mingi, unajua matarajio ya mwanaume ni vikubwa. Labda umzalie, inabidi ufanye nini? Yaani mlipanga vitu gani ambavyo nahisi kilikuwa ni kikwazo cha pengine wewe kuolewa au pengine wewe kuwa na kitu chake? Yaani unajua pengine yule pale yupo naye kwa sababu kama hivyo amesema atamzalia. Makubwa gani ambayo ulipanga naye?
Kwanza kabla ya kumzalia yeye tulipanga tufunge ndoa ndipo nimzalie.
Kwa hiyo kumbe uliweka naye masharti. Hiyo ulisema wewe, alisema Frank?
Nilisema mimi kwa sababu nilimwambia wanaume wa sasa hata hawaaminiki. Nikamuomba tufunge ndoa, naye akaridhia kweli kwamba ndio tutafunga ndoa ndipo tutafute mtoto.
Mtazamaji, hili pia naomba maoni yako na ushauri na ushirikiano. Mnasemaje nyinyi? Kateni sasa.
Kwani na shida gani?
Si mnakonyezana?
Sisi tunakonyezana bidi si tucheke huko.
Nani wanakonye?